Huu ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Baada ya kuletea story ya kwanza hapa na kukwambia mengi ambayo ameandika Harmonize kuhusiana na Kajala. Sasa hapa ameandika ufafanuzi mwingine juu ya lawama nyingi ambazo aliwahi kuzipokea. Nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo, Harmonize aliwahi kupokea lawama hususan katika video ambazo zilionekana alimsendia mtoto wa Kajala ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake, namaanisha Paula, na ikapelekea maneno mengi huko mtandaoni. Rayvanny akaandika ya kwake, Paula pia aliandika ya kwake, lakini sasa Harmonize ameondoa ukimya na ameamua kufunguka juu ya kile ambacho kiliwahi kutokea hapo nyuma. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusomea. Naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Alichukua sauti hii ni Zaisha. Tunapewa nguvu kubwa na tunadhaminiwa na Tosh Cargo. Hawa wanasafirisha mizigo kutoka China, wanatoa pia Thailand pamoja na Indonesia na kukuletea katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Na kusomea kama ambavyo Harmonize mwenyewe ameandika. Anasema hivi: kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana mtu asiye na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikueleza chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye na mzazi pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema hakutoshi, kafikia kuniita chizi. Sasa wacha nieleze uchizi wangu. Kaa na binti ya kueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Kiukweli kabisa hanichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul. Paul wa baba mmoja aliniambia, my sister she wanna talk to you. This her Instagram, nikusaidie tu. Binti yupo Instagram tangu 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua. Wewe unajua kuanzia mwaka juzi niliongea naye na akanipa namba yake and usimwambie mama nyingi mno, sikumzingatia pia alikuwa mtoto sana. Na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 akarudi shule, anakuta penzi limekolea tui na kujali kuhudumia kila unachotaka na kupatia, na hata yeye pia nampa anachotaka kama binti yangu. Akaanza kuumia. Why is this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimuheshimisha sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye binti yako, ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chat zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingi mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni wanafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala la zima taa na shangaa tu siku ile ilikuwaje, ikiwa tulishaongea mara kibao tu, maongezi ya namna ile, naendelea kulewa chizi. Sasa hapa Harmonize ametoa ufafanuzi wa vitu vingi sana ambavyo wengi walikuwa hawafahamu. Zile video nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea huko, hususan katika swala zima la kusema ya kwamba Harmonize amemtumia video Paula, amelitoa ufafanuzi hapa na kusema ya kwamba video hizo ambazo amemtumia ni masuala ambayo tangu 2017, kumbe Paula ndiye ambaye aliwahi kumtafuta Harmonize kupitia kaka yake ambaye anafahamika kama Paul. Pia alitolea ufafanuzi hususan kwamba alimlea Paula, alikuwa anamsaidia kila kitu, lakini Paula alikuwa anaumia. Baada ya kuandika hichi ambacho alikiandika mbele yake, akaambatanisha tena na post nyingine ambayo ilikuwa inasomeka ya kwamba niliwaambia pombe siwezi, mara 10 nikivuta na kuwa kama fala, mnakimbilia press conference. Akamtagi mtu wake hapa akaandika niongeze nina mengi, yani kwa maana kwamba anaongeza pombe ana mengi. Pia baada ya hapo akaandika tena na kusema kwamba Dapau, hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi week before muende Moshi, mkashawishiana huko mjirikodi nazo unazikataa, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati we ndio mpambe, unanizalilisha mara ngapi mie? Una nyingine achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyooke bi mkubwa, tulia, muda umeisha. Alafu akaandika tena na kusema kwamba hata ukisikia mtu amebadilika nao kama mtu mzima matured, ndio uvumilie miezi 4 kila Jumatano konde, kila Jumatano konde, ukiamka konde, haya iteni behind the konde, alafu hata siwadai. Sasa hapa Harmonize ametilia mkazo kwa kile ambacho kinaendelea, kwa maana ya kwamba kila akiamka Kajala anaandika la kwake, kila akiamka Kajala anaongelea kuhusu konde, kila akifanya hivi Kajala anaongea. Hapa pia ametilia mkazo kuhusiana.
Na kile ambacho kinaendelea kwenye show ambazo Kajala amekuwa akizifanya. Mengi sana amefunguka hapa. Mimi kama Dylan nitaendelea kuletea story kupitia Mpenja TV ya kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa jingine ambalo nataka nikufahamishe wewe, kwa maana ya kwamba haya mengi ambayo ameandika Harmonize kupitia page yake ya Instagram, Paula naye alienda kumjibu. Yaani baada ya muda mchache Harmonize kuandika vile, Paula naye alienda kujibu ya kwake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Hapa Paula ameandika na kusema kwamba kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi, yani mimi niache kabisa. Unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliamua kuchambana naye na kumzalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiiguse kabisa. Sitaki kuvunjiana heshima, siko kwenye mood kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomo, andika maneno ambayo kidogo itakuwa ni ngumu kuyasema hapa. Sasa tulia. Huyu ni Paula ambaye amemjibu Harmonize kwa kile ambacho amekiandika. Mtanange ni mkubwa sana na tetesi zinazoendelea huko mitandaoni ni kwamba haya yanayoendelea kila mtu anahitaji kusawazisha na kila mtu anahitaji kuweka sawa. Baada ya press ya Paula, baada ya press ya Kajala, Harmonize ameandika kwake, lakini Harmonize ametolea ufafanuzi yote ambayo ulikuwa unatamani kuyafahamu. Naendelea kufuatilia, nitaendelea kuletea coverage ya story hii namna ambavyo inaendelea. Kuna chochote ambacho Kajala ataandika, kuna chochote ambacho Kajala atasema, kuna chochote ambacho pia Paula ataendelea kusema. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sauti hii imerekodiwa na Zaisha. Nipo hapa kwa ajili ya kuletea story hizo. Subscribe ili kuendelea kufuatilia Mpenja TV. Hakikisha kwamba unabonyeza alama nyekundu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zetu. Karibu, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.